Na karibu. Welcome again to Swahili Kingdom. In this community, we help each other improve and better our Swahili because we believe experts were once beginners, and you too are on your way to becoming an expert through this channel, Swahili Kingdom, and you are going to speak Swahili like no one's business. Remember to subscribe to be part of this vibrant Swahili community that is growing. And in today's video, we are going to learn about 10 Swahili greetings that will help you get to sound like a native. 10 Swahili greetings that will help you to sound like a native. I'm going to give you the casual greeting, the formal greeting, and the respectful greeting. And in this video, we are going to talk in Swahili. Okay? Nitaongea kwa Kiswahili. But I'm going to tell you something about that. When you listen to a video in Swahili or the language that you are learning, in this case you are learning Swahili. So when you listen to a video in Swahili, you are impacting something on your brain. You are showing your brain that you can understand this language. Even if your conscious mind is telling you that you can't understand it, you are going to understand it one day because your brain is absorbing it. So don't mind when the first days or the first month you feel like this person is speaking too fast, I cannot understand anything, I'm going to give up. Let me ask you a question. What happens when you are doing something and you don't give up? What happens is that you end up understanding that thing. I did that in Spanish and I got amazing results. Right now I can understand fast Spanish speakers. And when I started, I was like, I'm not understanding anything. So sometimes I just used to put on my earphones or my earpods, and then I just do something else as I listen because no entendía nada. I didn't understand anything. Okay? So today I'm going to speak to you in Swahili. Sawa sawa. Hujambo tena na karibu. Sasa leo tutasoma kuhusu salamu 10 ambazo zitakusaidia kusalimia mtu ambaye anaongea Kiswahili ama mzaliwa mwenyeji wa Kiswahili. Sawa sawa. Salamu ya kwanza ni jambo. Jambo. Nimeanza na salamu jambo kwa sababu jambo hutumika sana na watu ambao si Waswahili. Kwa nini? Kwa sababu jambo ilisikika mara ya kwanza na watu wengi kutoka kwa hiki kipindi ambacho kinaitwa Lion King. Si ndio? Hapo ndo unapata neno simba, neno jambo, si ndio? Sasa jambo inajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu ya hiyo, Waswahili tunajua jambo ni salamu ya watu ambao hawajui Kiswahili. Sasa ukitumia neno jambo, tutajua unajifunza Kiswahili. Ama pengine wewe ni tourist ama msafiri, umekuja unaenda. Sasa haitakuwa rahisi kwako ku connect na watu. Sawa sawa. Sawa. So, salamu ya pili, badala ya kusema jambo unaweza sema mambo. Mambo ni Swahili ambayo inatumika kila siku na Wanaswahili. Inatumika kila siku. Hata mimi huitumia. Mambo poa. Maria, mambo poa. Badala ya jambo, tafadhali tumia mambo. Salamu ya tatu, unaendeleaje? Unaendeleaje? Unaendeleaje inamaanisha how are you doing? Unaendeleaje? Unaendeleaje? Unaweza msalimia rafiki yako ama mtu ambaye unajua, unaendeleaje? Na hii salamu mara kwa mara hutumika kama salamu ya pili. By the way, Swahili has a culture that they don't have one greeting. They have more than one greeting. It can be 2 or 3. For example, someone can come. Mtu anaweza kuja kuambie mambo, then you say poa, and then they add unaendeleaje. Then you say vizuri, maisha yako yanakupelekaje? Vyema. So you see, those are 3 greetings and they are taken in one take, okay? It's only one greeting. But as you are starting, don't mind, you can start with mambo poa, hujambo. Hujambo is very formal. Hujambo, si jambo. Or you can use habari yako, nzuri. And then another greeting for follow-up for a friend, you can say maisha yanakupelekaje? How is life taking you? How is your life? Maisha yanakupelekaje? Then the friend can say poa, poa. And then we have another greeting. Uko sawa? Uko sawa? Now that's a follow-up after mambo, sasa. Okay? Uko poa? Are you okay? Niko sawa. Niko sawa. Or someone can say ukoje?
Mtu anaweza sema ukoje. Ukoje ni salamu ambayo hutumika sana sana Mombasa au Tanzania kwa sababu ni Kiswahili sanifu kabisa. Ukoje? Niko sawa. Niko sawa. Ama unaweza pata salamu kama kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Is everything okay? Kila kitu kiko sawa. Ndio. Kila kitu kiko sawa. Ukitaka kujua mambo mengi au vitu vingi vile ambavyo unaweza sema okay ama ndio kwa Kiswahili, nina video ambayo inakuambia hivyo. Maneno mengine 20 ambayo unaweza tumia kusema ndio katika Kiswahili. Kwa mfano unaweza sema mm, eh, a a, eh. Okay. Hizo ni njia za kusema ndio katika Kiswahili ambazo Wanaswahili hutumia. Hawatumii ndio ndio. Kwa mfano, ukiniuliza kitu na tunaongea, tuko mahali ofisini ama nini tunaongea, nitakwambia mm ama a a, sijafanya. Sawa sawa. Tunaongea hivyo. Saa zingine tunaongea kwa ishara, lakini tunatumia sauti ambayo hauwezi jua ni neno gani. Sawa sawa. Halafu salamu za kiheshima, unaweza tumia salamu gani? Shikamoo, marahaba au waambaje, vyema. Sawa sawa. Hizo ni salamu ambazo unaweza tumia kwa Kiswahili na watu watajua, hey, huyu mtu kweli anataka kujua Kiswahili, anataka kuongea na Wanaswahili ama anataka kuconnect, anataka kuingililiana na Wanaswahili. Sasa watu wataongea nawe bila tashwishi yoyote. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video na tutaonana tena kwenye video ambayo inakuja. Don't forget to subscribe to be part of this vibrant Swahili community that is growing. Kwaheri.